E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kutokana na tuhomahoma tu hapa na pale, siku mbili tatu hizi sikubahatika kuwaletea stori mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini nimepata kidogo nafuu, so tunaendelea pale tulipoishia. Japo sijawa sawa sana kivile, kama unasikia sauti yangu ya kinyonge nyonge fulani, lakini nipo sawa na nitawaletea kila kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto akiwa bado yuko Marekani, na hapa location nasoma ni Los Angeles, California. Yuko huko bwana, kama ambavyo aliweza kusema kwamba yeye kurudi Bongo mpaka Christmas itakapofika. Kwa hivyo yuko huko anaenjoy, anafurahi, na hapa kuna picha mbalimbali ambazo kaweza kuziposti mwanadada huyu Hamisa Mobetto akiwa huko, muonekano fulani hivi wa kibabe, muonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Alafu hapa tu akaja na akaandika kwamba ako passion, thank you so much baby, thank you baby, akamwekea pale emoji za love. Baby ni nani? Ameshapata mtu huko Marekani au vipi? Hatujui, lakini ameandika thank you baby. Mama Mobeto akaja akasema mama yake na mama. Huyu akaja akasema kwamba kanogaje shoga yako, kwa sababu kwamba mama, tunaomba utubadilishie hii caption. Tunaomba utubadilishie hii caption. Huyu akaja akasema Baby Dory. Hamisa Mobetto akaja akamwekea emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba ni sawa, lakini dada Hamisa wewe ndo vae satini mchana jua kali. Kwamba Hamisa anavaa satini mchana jua kali. Huyu akaja akasema hiyo sio satin, ni silk my dear. Huyu akaja akasema kwamba bora hata umenisanua, au shamba nao ni mzigo my dear. Kwa sababu kwamba yani ni wewe wa kumwambia Hamisa Mobetto kuhusu fashion. Huyu akaja akasema si ndo hapo sasa. Kwa sababu kwamba shoga yangu usihadaliwe na jua kali hilo. Anasema hilo jua kwa sasa hata haliunguzi. Waweza kuanika nguo ndani ikakauka, lakini nje ikaondoka na umande. Anasema kwamba hapo kuna ubaridi, waweza kuvaa sweta ukiwa muoga kwenye kiupepo kidogo cha ubaridi. Anasema kwamba kwa hali ya hewa ya kwao karibu wataingia kwenye baridi kali na theluji. Anasema uzoefu huo wa jua kuwa baridi, kwamba uzoefu huo wa jua kuwa baridi niliupata China. Okay. Huyu akaja akasema kwamba asante my dear kwa kunielewesha. Kwa sababu kwamba nilichokupendea ukirekebishwa hukasiriki. Huyu akaja akasema nitakasirika nini dia wakati ndo kwanza najifunza. Huyu akaja akasema dada Hamisa, ndani ya gauni umevaa nini? Huyu akaja akasema hata mimi nimeona itakuwa kuna tumbo, kwamba itakuwa bana tumbo. Huyu akasema kwamba oh my god, it's giving Beverly Hills Barbie. Hamisa Mobetto akaja akasema my love, I love you so much. Akaweka emoji za kopa. Huyu hapa akaja akasema kwamba ni mrembo sana huyu dada, tumpeni maua yake jamani. Huyu akaja akasema ni wa kawaida tu mbona. Huyu akaja akasema mrembo sana ise. Kwa sababu kwamba ni kweli ni mzuri sana, apewe maua yake. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa kaweka emoji za kunyosha mikono juu kwa sababu kwamba looking demure, looking gorgeous and the more cutest. Huyu akaja akasema pia kwamba very mindful, kwa sababu kwamba hadi wewe my friend au basi. Huyu akaja akasema kwamba taratibu jamani, kila mtu ata comment. Huyu akaja akasema pia kwamba yani ni kama tunasukumana na kukanyagana kama tunagombania kupanda daladala. Huyu akaja akasema pia kwamba do nimeipenda hiyo. Huyu akaja akasema da nimecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba mirror mirror on the wall, anasema who is the baddest of them. Anasema kwamba Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu fundi walai. Huyu akaja akasema my queen, huyu ni Riyama Ali. Kumbe Riyama pia anampenda Hamisa, okay. Kwa sababu kwamba Hamisa wetu huna mpinzani, wanajaribu wanaangukia pua. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa bongo nzima, oya sio poa nyie. Huyu akaja akasema bi mzuri wangu, akaweka emoji za love.
Akaja akasema Hamisa, akaweka emoji za love. Huyu akaja akamwekea emoji ya moto kwa sababu kwamba beautiful Hamisa, akaweka emoji za makopa. Huyu akaja akasema kwamba my all time role model. Huyu akaja akasema slide number 2 ni fire. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa wetu, akaweka emoji za moto kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema my love, akamwekea emoji za makopa kwa sababu kwamba Hamisa wewe ni moto. Huyu akaja akasema pretty in pink, pretty in pink. Huyu akaja akasema pia my sister, akaweka emoji za love kwa sababu kwamba my favorite person, akaweka emoji za makopa. Huyu akaja akasema pia kwamba acha leo ni comment ni hivi, wewe upo kipekee yako sana. Anasema kwamba kwanza hutaki watu wengi kwenye maisha yako, napenda hilo. So Hamisa huyu hapa anasema anapenda jinsi ambavyo yuko busy na mambo yake, hataki watu wengi kwenye maisha yake, kuhang out na watu wengi kibao, yes, sio maisha yake. Huyu akaja akasema bi mzuri wangu jamani, hivi kuna mtu anayepita hii pisi kwa uzuri wa sura na akili kwa masuperstar wa Bongo? Anasema jibu ni hakuna ise. So huyu hapa anasema kwamba hakuna mtu ambaye anampita Hamisa Mobetto kwa uzuri wa sura na akili. Huyu akasema kwamba wapendeza sana baby, mashallah. Huyu akaja akasema kwamba God's timing, kwa sababu kwamba hebu tumuone huyo baby jamani. Huyu akasema kwamba looking like a princess, kwa sababu kwamba this look, kwa emoji za moto, kwa sababu kwamba mi ni handsome kushinda Aziz Ki. Huyu akaja akasema sasa tukufanyeje? Kwa sababu kwamba bebe ya taifa, bebe ya taifa au ndo bebe ya taifa. Au akaja akasema queen, akaweka emoji za moto kwa sababu kwamba Hamisa, you always looking good, young and beautiful, love you so much. Huyu akaja akasema kwamba my favorite, akaweka emoji za moto. Huyu akaja akamwekea emoji za kulia na nini. Huyu akaja akasema kwamba nikikumbuka ulitungiwa hadi nyimbo wewe kunguru, ukitua wanahama. Acheni Mungu aitwe Mungu aisee. Hawategemei kwamba huwategemei, hujipendekezi, hukujishusha, na yako yanaenda. Anasema kuna somo kubwa sana kwenye historia yako, kuwa mwanamke sio sababu ya kunyanyasika kwa kigezo, kuwa mwanamke sio sababu ya kunyanyasika kwa kigezo cha watoto. Au na move on na watoto wanapata quality life without stupid daddy. Anasema keep it up Hamisa Mobetto, the role model of all single mom. Okay.